Nakusalimu sana katika jina zuri sana la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninayekuletea somo hili fupi ni mimi mtumishi mwenzio mpendwa wako katika Bwana, Askofu Dr. Fredrick Simon, nikiwa hapa Dar es Salaam. Ni askofu wa makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania, makanisa yanayoitwa Pentecostal Conquerors Church of Tanzania. Nipende nikushirikishe mambo machache hasa kuhusiana na mahali alikozaliwa Yesu, mahali sahihi. Maana watu wengine wanachanganya mara Nazareti, mara Bethlehem, mara Uyahudi, mara nini, wanashindwa kuelewa na kwa nini azaliwe hapo ambapo alizaliwa. Jambo la kwanza tuelewe, Yusufu na Mariamu wakiwa wachumba walikuwa wanaishi katika mkoa ulioitwa Galilaya. Mkoa ule wa Galilaya kulikuwa na mji ulioitwa Nazareti. Nazareti ni mji. Hapo ndipo alipokuwa wanaishi Yusufu na mchumba wake Mariamu. Biblia inatuambia katika Luka sura ya 2 mstari wa 39, anasema basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Walirejea Galilaya. Galilaya ni nini? Galilaya ilikuwa ni mkoa. Ukiangalia ile ramani katika Biblia zetu kubwa hizi, ramani ambayo imeandikwa nchi takatifu wakati wa Kristo, utaona kuna Uyahudi, utaona kuna Perea, utaona kuna Galilaya juu yake, lakini chini kidogo kuna Dekapoli, alafu juu utakuta kuna Foinike. Hii ni mikoa ambayo ndani yake kulikuwa na miji mbalimbali. Sasa kulikuwa na mkoa ulioitwa Galilaya, na pale Galilaya ulikuwepo mji unaoitwa Nazareti. Na Yusufu na Mariamu walikuwa wakiishi hapo hapo Nazareti. Na hapo Nazareti katika mkoa wa Galilaya ndipo ambapo malaika alipoweza kumtokea Mariamu na kumletea ujumbe wa kuzaliwa kwa mtoto ambaye ni Yesu. Ile Luka 1:26, andiko ambalo limezoeleka na wengi wanalichanganya, inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mji wa Galilaya haina maana kwamba hiyo Galilaya ndio ilikuwa mji. Yaani katika lugha tungesema mji uliokuwa ndani ya Galilaya. Huo mji ulikuwa unaitwa Nazareti. Unaona, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Unaona, Mariamu anamkuta, malaika anamkuta Mariamu pale Nazareti katika mkoa wa Galilaya na kumletea ujumbe kwamba atapata mtoto, atapata ujauzito kwa kuwezeshwa na Mungu, na atazaa mtoto wa muujiza, na mtoto yule hatimaye atamuita Yesu. Unaweza kusoma yale maandiko mpaka mstari wa 38 utapata faida. Lakini ninachopenda kuonyesha ni kwamba Yusufu na Mariamu walipokuwa bado vijana wajaoana, walikuwa wanaishi katika mkoa wa Galilaya katika mji wa Nazareti. Na malaika alimletea ujumbe Mariamu akiwa hapo katika mji wa Nazareti mkoani Galilaya. Na Mariamu akapata mimba ya muujiza akiwa hapo hapo Nazareti katika mkoa wa Galilaya. Mimba ikakua wakiwa hapo hapo Nazareti katika mkoa wa Galilaya. Lakini ninachokuja kugundua Ni kwamba Yesu Kristo hakuzaliwa Nazareti. Hakuzaliwa Nazareti. Mimba ile ilipokuwa, Mungu alikuwa alishapanga Yesu asizaliwe Nazareti, azaliwe kwenye mji wa asili wa Daudi ambapo ni Bethlehem. Kwa hiyo akamtumia Mfalme Augusto. Mfalme Augusto akatoa tangazo la watu kwenda kujiandikisha. Kila mtu aende kwenye mji wake akajiandikishe. Kwa hiyo ikamlazimu Yusufu amchukue Mariamu, waondoke wote waende mpaka Uyahudi, mkoa huo mwingine ulioitwa Uyahudi. Na katika ule mkoa wa Uyahudi kulikuwa na mji ulioitwa Bethlehem. Tafsiri ya jina Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate. Hapo Bethlehem sasa ndipo ambapo uchungu ulimbana yule Mariamu na akamzaa Yesu pale Bethlehem. Bethlehem ndiko Yesu alikozaliwa. Hili ndilo nilitaka ulifahamu. Yesu hakuzaliwa Nazareti ya Galilaya. Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Na tunaweza tukaangalia maandiko kidogo katika Mathayo sura ya 2, uone Herode alipokwenda kuhoji wakuu wajue Yesu alizaliwa wapi. Mathayo 2 mstari wa kwanza tukianzia pale, Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Unaona, alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta kwao habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi. Hii inatosha tu kuwajibu ya kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Na inaonekana walivyoondoka pale Nazareti kwenda Bethlehem, Yesu akazaliwa katika huo mji wa Bethlehem ya Uyahudi, hawakuwahi kurudi. Kwa maana nyingine ni kwamba wachungaji waliokuwa kondeni, waliokwenda kumuona mtoto akiwa amelaza kwenye hori ya kulia ng'ombe, walimkuta sasa akiwa Bethlehem ya Uyahudi. Mamajusi kutoka mashariki, mashariki ndio nchi ya Irani huko, waliokwenda kumuona mtoto aliyezaliwa ilikuwa ni katika Bethlehem ya Uyahudi. Kwa hiyo tunakadiria kwamba si chini ya miaka 2 tangu walivyoteremka kwenda kuandikishwa, hawakuwahi kurudi tena Nazareti. Walikaa takribani miaka 2. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu baada ya mamajusi kutokurudi kwa mfalme Herode, mfalme Herode alipiga hesabu ya muda aliyoambiwa na mamajusi walivyoanza kuiona nyota, ilikuwa takribani miaka 2. Kwa hiyo aliua watoto wote kuanzia miaka 2 kurudi chini. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka 2 au miaka 2 kasoro kwa muda ambao Yusufu na Mariamu walikaa pale Bethlehem ya Uyahudi. Lakini Yesu akiwa bado mdogo walirudi naye pale Nazareti. Kwa lugha nyingine, Yesu alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, lakini malezi yake, kulelewa kwake, alilelewa Nazareti kule walikokuwa wanaishi Yusufu na Mariamu tangu mwanzo. Tukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema, ngoja nipande juu kidogo. Mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Huyo ni Yesu. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Unaona, huyo ni Yesu. 16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Hiyo ndio neno nilokuwa nalitaka. Kumbe Yesu alilelewa sehemu hiyo iliyoitwa Nazareti. Nazareti ndipo sehemu ambapo Yesu alilelewa. Na kwa sababu alilelewa hapo Nazareti, tunaona watu wengi walizoea kumuita Yesu ni Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti. Kiasi cha mara 8 katika Injili Yesu anatajwa, katika vitabu vya Agano Jipya Yesu anatajwa kwamba yeye ni Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti. Kwa mfano Mathayo 26, kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 71, Biblia inasema, naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona, kawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Sasa maneno kama haya ya kumtaja Yesu, kumtambulisha kama yeye ni Mnazareti, yametajwa kama mara 8. Hakuna mahali panaposema Yesu Bethlehemu, inasema Yesu Mnazareti kwa sababu ndiko alikolelewa, ila kuzaliwa alizaliwa Nazareti, alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Lakini pia Yesu kama mara 6 anatajwa ni Yesu wa Nazareti. Unaona, Marko sura ya kwanza mstari wa 24, Marko 1:24, akisema tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Kama mara 6 maneno yanasema namna ile. Yesu anajulikana kama ni Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo nilipenda nikuonyeshe mambo haya machache ili ujue Yesu hakuzaliwa Nazareti, alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Ngoja nije pointi yangu nyingine ili nimalize kipengele hiki. Hii Bethlehem ambako alizaliwa Yesu ilibadilika badilika majina. Bethlehem hii kuna mahali katika Biblia inaitwa Efrathi. Efrathi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35, tukiangalia mstari wa 16 unakuta wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Efrathi ndio hapo Bethlehem. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa na utungu wake ulikuwa mzito. Unaona hapo Efrathi. Na mstari wa 19 nasema akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehem. Ni Mwanzo sura 35 mstari wa 19. Inatuonyesha kwamba Efrathi hiyo hiyo ndiyo inaitwa tena Bethlehem. Kwa hiyo ni majina tu yalikuwa yanabadilika, lakini pia Biblia inasema jina la Efrathi ilikuwa la zamani sana, lakini pia jina lingine la zamani iliitwa Efrata. Efrata, kitabu cha Rutu sura ya 4 mstari wa 11 pale. Efrata. Na watu wote waliokuwako langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na mfanye mwanamke huyu aingie nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrata. Sikiliza maneno hayo. Nawe na ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehem. Sa hii Efrata ndio hii pia inatajwa kama Bethlehem. Lakini Mika anaweka wazi kwamba Efrata ni Bethlehem. Kitabu cha Mika wakati anatabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, ile kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema basi wewe Bethlehem Efrata. Umesikia? Na wakati mwingine ilikuwa inaweza kujumuishwa majina yote mawili, Bethlehem Efrata. Kwa hiyo kuna majina tofauti tofauti yanayoonyesha Bethlehem ni nini. Na leo hii hiyo Bethlehem ambayo ndio Efrata, ambayo ndio Efrathi, hii Bethlehem ambayo inaitwa Bethlehem Efrata, hii Bethlehem hivi sasa inaitwa Bethlehem. Yaani ni kama Bethlehem, lakini namna wanavyoitamka kwa lugha yao wanaitamka Bethlehem. Kwa nini nizungumze sana habari ya Bethlehem? Kwa sababu kutoka Bethlehem kuja Yerusalemu ni kama maili 5 tu, sio mbali. Na kwa nini azaliwe hapa? Kwanza ilikuwa ndio mji wa Daudi. Lakini pili, Biblia inatuonyesha hapo Yerusalemu ndio katikati ya dunia. Unaona katika kitabu kile cha Ezekiel, Ezekiel 5 mstari wa 5, hii Ezekiel sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inatuonyesha Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu, nimeuweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote. Tafsiri halisi ni kuonyesha kwamba jiji la Jerusalem lipo katikati ya dunia. Na kwa nini Yesu azaliwe Bethlehem ambayo ni jirani sana na Yerusalemu? Ni kuonyesha kwamba Yesu ni kwa ajili ya watu wote. Yesu sio kwa ajili ya Wayahudi peke yao. Yesu sio kwa ajili ya Waisraeli peke yao. Yesu kazaliwa katikati ya dunia ili aweze kuwa ni wa wote. Yesu ni kwa ajili ya Waarabu, kwa ajili ya Wahindi, kwa ajili ya Waafrika, kwa ajili ya Wachina, kwa ajili ya Wajapani, kwa ajili ya makabila yote duniani. Yesu ni kwa ajili yao. Ndio maana hakuzaliwa Tanzania, ndio maana hakuzaliwa Kenya, hakuzaliwa Uganda, akaenda kuzaliwa katikati ya dunia ili aweze kuwa mtu wa wote. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni mji wa Daudi, lakini pia ilitakiwa azaliwe katikati ya dunia ili aweze kuwa ni wa wote kama ilivyokuwa Yerusalemu. Jina Yerusalemu maana yake ni mji wa amani. Na mimi nakutakia amani ya Kristo. Najua umemaliza kusherehekea Christmas, lakini baraka za Kristo ziendelee kuwa na wewe. Shalom, shalom. Kabla sijamalizia, ni kuonyeshe nina vitabu hapa vingi ambavyo nimeviandika. Wale walio na huduma ya ualimu, unaweza kujipatia vitabu vya aina mbalimbali. Kitabu cha Ufunuo nimeandika, kitabu cha Daniel nimeandika, mambo ya Roho Mtakatifu nimeandika. Kuna masomo mengi nimeandika, takriban vitabu 18 na vitini aina mbalimbali. Jipatie masomo ya kukuze katika utumishi wako. Mungu akubariki sana. Shalom.